Kitu mabano kwa sababu Shilole namheshimu. Kwa siku za mbeleni mtakuja kujua ukweli wa kila kitu.
Kwamba ndo mume wake mpya mtarajiwa.
Yule sasa Romi afanye kumtafuta mapema kabla akijawaka, kwa sababu Shilole amekufa ameoza.
Lakini hao hawajatangaza.
Watangaze huko ndani ya ndani kuna nini, wanaishi na jiko la gesi ndani linawakia ndani kwa ndani, nje hawezi kuona. Kwa hiyo subiri tarehe tuna siku.
Kwa wewe, kwa stori zako na uelewa wako, shida ni nini labda kwa ulipo?
Shida ni kwenye ndoa, unajua kuna mambo mengi. Hamwezi kuwa perfect mwanzo mwisho. Lazima up and down lazima ziwepo kwenye ndoa.
Lakini Shilole mwenyewe anasema Lokole hajaona. Hajaona. Mimi mbona hebu simu yangu.
Shilole hajaona?
Hajaona na hapa kanipigia kaniambia Masha naomba unitumie. Katuma hadi message hajaona. Amesema Masha hii kwani ni mimi?
Haikuwa hajaona. Mtumie.
Kwani nitumie.
Na anamjua huyo. Ukiangalia hata kwenye page ya yule jamaa Shilole amecomment sana mpaka nguo mara nini mara nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumuombe Mungu wasifikie huko.
Ajui maskini.
Kwa sababu Shilole ni mke, ndoa ni jambo zito sana.
Hii hapa nitumie. Message hii hapa Shilole nitumie.
Umeelewa Kwa hiyo ni jambo zito sana, tusiombe waachane. Kama kuna tofauti wasifikie hatua mpaka waonyeshane sasa hadharani. Sisi waambie anatufikia mitandaoni kwamba anapostiwa mwanaume mwingine na wale ni usio wapenzi, ni wanandoa. Sio jambo zuri. Mimi naombea tu kama kuna mtafaruku ndani ya ndoa basi wapatane. Japo kula kwangu itakuwa ngumu wakipatana. Mimi naomba waachane ili mambo yazidi kusogea.
Na mwenye shida ni mwanaume au mwanamke?
Siku zote haijulikani. Unaweza kusema mwanaume kwa sababu wanaume muda mwingi wanaonekana ndio wana changamoto, lakini na dada zetu wana changamoto, wana midomo. Umeelewa vizuri? Labda kuna kasumu. Yaani huwezi kukamilika pande zote mbili. Ila nitawaletea soon. Nipo kula lakini nitaposti soon. Mwenye changamoto tutamjua. Ila ndoa ipo ICU. Ndoa ya Shilole ipo ICU inapumulia gesi.
Kwa unavyomuona Shilole na Romi pale, kwa sababu watu wanafahamu kwamba Shilole labda huenda anatumia power ya pesa, ndo maana amekuwa akiwanyanyasa wanaume na vitu kama hizo.
Hapana. Hapana, unajua nikwambie kitu, kama ingekuwa power ya pesa basi Shilole asingeolewa. Yeye angeweza kujioa kutumia pesa zake. Ina maana mpaka kaolewa, mwanaume ni kichwa cha familia. Ina maana upo chini ya mwanaume, hata vitabu vya dini vinaandika hivyo. So Shilole mpaka muona anafikia hatua labda ndoa nyingi kuvunjika kwake, basi ujue kuna kasumba ndani ya ndoa. Labda hajaridhishwa na kile ambacho mwanaume anafanya.
Lakini mbona amekaa sana miaka mingi.
Na katika ndoa zote hii ndio wamedumu sana.
Hii amekaa sana.
Ya Romi, ina maana basi kuna vitu ambavyo ndani kwa ndani sisi hatufahamu. Ambea yanatujia juu kwa juu, ya juu tu, ya ndani ya familia. Watakapoachana ndio tutakuja kumsikia Shilole anaongea kwamba ndani kulikuwa kuna jiko la gesi.
Sawa.
Okay.
Sawa, lakini pia Harmonize aliposti kwamba Diamond ameconfirm atakuwepo na
Ya, atakuwepo ya.
Kuposti ni katika hali ya kuchachua kile ambacho kinafanyika. Kuposti bila kumtaarifu mtu mwenyewe mhusika, hiyo kawaida kwa wasanii. Tunaona tofauti, yani wasanii tofauti tofauti wao wanafanya hivyo ili kuboost ile event yake, lakini kwa Nasibu yupo Paris sasa hivi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawezi kuacha shughuli zake aje kwa ajili ya event.
Ameenda kufanya video.
Na imani hata yeye mwenyewe huyo msanii asingeacha shughuli zake akaja kwenye event. Mara ngapi kaitwa na Nasibu na anakataa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu ile katika kubustiana, kuboost event yao, kaona Nasibu ni content, basi kaamua kutumia upepo wa Nasibu. Na wengi walienda kwa sababu ya upepo wa Nasibu.
Harmonize amefanya makubwa jana, hajafanya makubwa?
Nimemaliza. Yapi? Msanii unavaa suti moja mpaka mwisho wa event.
Jambo la jana.
Mpaka rais ameenda.
Unavaa suti moja mpaka mwisho wa event. Unajua usanii ni personality.
Hata huku wakiandaa event rais lazima ataenda.
Unaelewa vizuri.
Yupo sehemu zote.
Rais alikuwepo ndani, vaa suti sawa. Ameondoka basi vaa kisanii. Suti moja jamani, nimemaliza.
sasa subiri, ina maana umesema Diamond alikuwa Paris.
Amevaa suti mbili lakini Juma.
If angekuwa da, au unaona kwa
Asingeenda.
Ameshindwa kumtuma hata mwakilishi.
nini?
Asingeenda.
Kwa nini?
Mwakilishi wa nini? Kwani kuna ulazima gani wa kwenda?
Yeye pati gani
Kwa nini asiende?
Kwa nini? Asubiri kwanza.
kaalikwa akaja?
Yaani ilikuwa ina ulazima gani? Yaani hivyo mnavyoichukua kama ni big issue.
Jambo la kitaifa lile.
La kitaifa lipi?
Ya, album ya mama.
Lina utaifa gani? Hata wewe kama mwimbaji unaweza ukaandika ukasema albamu ya mama.
Album ya mama.
Kwani ni lazima? Ha? Yaani mnavyoichukua bonge la issue. Ingekuwa issue ya waziri, sijui nani.
Wewe muda utaanza.
Lakini mama alisema.
Ndege.